Ile ni kuloa kukubali, kwa sababu hata ukiwa muda kukata keki kuna tabia ile watu wa kumwagia maji, si ndio? Ile wanakulazimisha ile ukubali. Mimi sijawahi kubali kumwagiwa maji. Wewe unamwagia maji machafu? Kwani mimi nilipozaliwa nimwagiwa maji machafu? Kwa hiyo Simba wao wamekubali kumwagiwa maji, kuloweshwa. Mbaya sana kwa klabu kubwa kama ya Simba, klabu iliyofika hatua ya fainali msimu jana, leo hii wanatafuta pointi 3 kwa mbinde hivi, yaani kama tatu ikishindikana moja.
Wanapiga mahesabu.
Yaani ukishaona mtu anatafuta pointi 3 ikishindikana na anataka moja, ujue huyo mtu ameishiwa. Yaani ujue huyo mtu yuko ICU. Saa hizi anajaribu kula kila kitu, analetewa. Unajua ukiwa mgonjwa wa mwisho, una hali mbaya, jaribu chips yai kidogo, haipandi, letee mishikaki bana, letee mbuzi, kuku, letee nini, vitu haviendi, sio? Ndo kama Simba. Kwa hiyo wao wenyewe wanajua kwamba ni msimu mbaya kwao, na of course wameongeza ongeza wachezaji pale, lakini bado wachezaji hao hawajaenda kuwasaidia kwa sababu pengine dirisha dogo lilikuwa kwa ajili ya kwenda kuwafunga wale Esperance Sportive de Tunis, lakini kupitia dirisha dogo hili bado halijawapa matokeo yoyote. So kwangu Simba na kipindi kibaya anapitia na analijua hilo, lakini ni viburi.
Viburi.
Hamna kitu kibaya kama unajua unapitia nyakati zipi alafu unakuwa na kiburi.
Viburi kwa upande gani sasa?
Kiburi ni kwamba unajua kabisa kwamba timu yako iko na shida sehemu fulani, alafu ninyi hamtaki kutatua hiyo shida. Hiyo ni kiburi hiyo. Kwa maana kwamba katika eneo la uongozi, uongozi ukianza kudemadema huwezi ukapata matokeo hata kwenye ligi. Si umeona Mtibwa? Wewe Mtibwa anakutoka sana na Simba. Kwa hiyo kama kule juu kuna shake, hakuna maelewano mazuri, kila mmoja anavutia kwake, timu haiwezi kafanya vizuri kwa sababu hakuna kauli ya pamoja. Kwenye dressing room hakuna kiongozi ataenda pale kuwapa motivation wachezaji, jamani, we have to fight this game, we have to fight, we need this game, we need this game. Kapiga huo mngenge, mbona ungenge mwenyewe mrahisi wa hivyo?
Wanatoa tu.
Unatia tu yai ndogo pale uje. We need this game. We have to fight, we have to fight.
Fight, fight, push, push, push.
Fight, push, push. Hapo na anaenda kusema haya maneno. Haya. Okay. If you can't push, we can't win this game. Watie wachezaji ndimu. Ukishindwa kuwatia ndimu, basi hela iongee. Nao bana, tumeandalia milioni 300, hata 100 tu. Milioni 100 tunaomba tukampige Esperance. Hizo ndio hesabu za wanaume za kuanzia.
Hizo ndio hesabu.
Acha uboya wewe.
Kwa hiyo
Yaani hizo ndio hesabu za kuanzia wanaume. Mwanaume bana, kuna milioni 100 ile pale, 50 nawekea sasa hivi kwenye account. 50 imebaki kwa ajili ya ushindi. Mkitoka sare 50. Mkishinda 50 naongezeka kwa 100. Yanga ndio wanafanya hivyo. Yaani Yanga mechi ya eti dabi ya Kariakoo GSM anatoa bilioni.
Na hii dabi
Yaani dabi ya Kariakoo jamaa anatoa bilioni.
zaidi ya fedha ya mshindi wa kikombe.
Alafu ikaingizwa kwanza 500, alafu 500 nyingine inasubiriwa mechi ikiisha. On the pocket mzigo wako unakaa. Dabi. Lakini Simba eti hakuna motisha, motivation kwenye mechi ngumu kama ile bana, kiongozi mkubwa wa juu anaenda tena Mo kabisa. Bana Mo anafika pale anaambia nataka hii mechi. Uzuri Mo ungenge wako umenyoka. Bana kuna milioni 100 hii hapa, mkampige Esperance Sportive. Simba angempiga yule. Na kuambia wachezaji wangevunjika pale miguu. Brother, hakuna kitu kitamu kama pesa.
Wangetiwa motisha.
Wangetiwa morali na chumvi chumvi pale. Wangeenda pale kumng'ang'ania yule jamaa. Wewe unafikiria Esperance ana timu basi. Ni kwamba kutana na Simba dhaifu tu. Mbona sema Lia ameenda pale kuchukua pointi moja?
Kachukua kaondoka nayo.
Kaenda kuchukua pointi moja na amekaza na wala hawajafanya chochote. Shot on target zinahesabika. Simba ameenda kukubali pale, jamaa anamchezea mpira, wakigusa mpira jamaa amefika miguuni. Kwa sababu gani? Wachezaji wanacheza wako down, hawana morali, nyongo imetumbukia. Kibu anatembea uwanjani. Mpanzu aliokuwa anategemea last season dhidi ya RS Berkane, tumeona balaa lake Stellenbosch anamwekea Jean Charles Ahoua pasi ya Hasanati, Ahoua yeye na goli anashindwa kufunga. Sio, unakumbuka?
Na nakumbuka kwa sasa hivi
Huyo ndo alikuwa Mpanzu sasa. Mpanzu sasa hivi yuko dolo.
Mpanzu sasa hivi yuko
Amelala dolo. Amelala dolo kwa sababu Mpanzu sasa hivi amekuwa kawaida. Yaani yule Mpanzu sasa hizi kwa mwendo alionao hata yani anaweza akacheza timu hata Singida, akacheza hata Pamba. Mwendo anaoenda nao vile.
Mwendo wa Mpanzu aliokuwa na muimba.
Kwa sababu mchezaji mzuri ni yule anaye fight kwenye kutokana na mazingira yoyote. Hiyo ni mazingira magumu, tumelipwa posho, hatujapewa bonus, hatuja nini. Mchezaji anapaswa kuonyesha uwezo wake, lakini nao hawaonyeshi chochote, they don't fight.
Napambana.
Yani wanachukulia tu mechi inaisha, wanagongana tano, wanaondoka zao. So kwa Simba kuna mgawanyiko mkubwa sana upo, viongozi hawana utulivu. Viongozi wanachotakiwa kufanya kwa sasa ni kurejea kwenye ule umoja wao waliokuwa nao. Wameshindwa kuunganisha wanachama. Walisema tarehe 5 wataanza kugawa kadi za wanachama tarehe 5 Januari.
Imepita.
Leo tarehe ngapi? 20 na ngapi?
Ni tarehe 26.
Si ndio?
Leo tarehe 26 leo.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri.
Sasa kama tu wao wenyewe wameshindwa kuungana, wakashindwa kuunganisha na wanachama wao, ahadi zao za uongo uongo, mara oh kadi za wanachama tarehe 5, mara oh sijui riza imeingia hamna hadi leo, mara oh sijui nini, vitu hamna. Mwisho wa siku mashabiki wameshaingiwa na ganzi. Mimi juzi nilikuwa nasikiliza mashabiki wa Simba. Mimi nilikuwa natangaza ile mechi kwenye YouTube channel. Nasoma comment nasema kawaida. Sisi tushazoea.
Inshallah.
Tushaingiwa ganzi. Yaani sasa hivi sisi tumeshakufa. Yaani Simba anaonyesha kabisa mashabiki wao wamekufa.
Nako
Kwa hiyo hawajali wapoteze wasipoteze, kwa sababu wanajua wao ni wakufungwa tu. Mechi sita. Unaona, katika mechi sita Simba ameshinda mechi moja tu.
Mechi moja.
Mechi sita consecutive Simba ameshinda moja tu.
Moja.
Kwa hiyo inamaanisha nini? Ni Simba mbovu kuwahi kutokea kwenye karne, kwa sababu ilipambana misimu yote tulikuwa tunaona walienda kusikiwa points 2 dhidi ya Vipers, wakachukua dhidi ya Horoya, akaenda na pointi zake 9 na huko alidodosha mechi pointi 6 katika mechi 2. So my point ni nini? Hii mechi ya Simba dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, wachezaji wa Simba ambao wanaonekana kwenye ubora, Libasse Gueye ndio mchezaji ambaye anaweza akapush.
Libasse anaonekana kwenye ubora.
Yule ndo anaweza akapush, achana mambo mengine akipuuza anayozungumzwa mtaani. Mimi nimeshavuka huko.
Wa imani hizo, sisi sio wa imani hizo.
Tena kama ni wachambuzi wanaongea hivyo ni wapuuzi na wapuuzi wa mwisho.
Na afisa habari wa klabu moja alilikazia sana hilo swala.
Kama ni wachambuzi, ujinga huo. Diarra kwa anavaa hiyo. Yaani ni hivi, wachezaji kutoka Afrika Magharibi, ile ni desturi zao, ile ni mila zao.
Okay. Kwa ile ni mila ya.
Yes, ile mila. Sasa okay, mimi Libasse Gueye ametoka kule kwao, alikuwa anavaaga labda kile kikamba kiunoni. Aje Simba tu leo leo aanze kutoa kamba. Kwa nini tuwe kamba yangu mimi?
Watu wakawa wanahusianisha na imani ya kishirikina.
Kamba yangu hii, kamba yangu mimi najua nikivaa na muenzi babu yangu. Haya, unizuie nitoe.
Ndio hizo imani watu wakawa wanahusianisha.
Haya, asingepinduka ile kamba angeona, bali si alisukuma watu wakaona. Lakini haya, kamba imeharibu nini sasa?
Watu wakaona kamba.
Acha ni ujinga na nyie waandishi.
Ila kamba sio mahala pake pale.
Na uambia.
Sio mahala pake kamba tunazoea.
Na wao wametumwa. Sikiliza vizuri bana. Zile ni mila za watu. Tunapaswa kuheshimu mila za watu. Libasse Gueye sio mpuuzi kwamba eti anajua, hajui kwamba saa yote anaweza akapinduliwa kamba ikaonekana, wapi kwa hajui. Si ndio?
Alikuwa anajua.
Anajua kabisa kwamba mimi muda wote nikipelekwa Malkiti watu wataona, lakini mwisho wa siku hajali kwa sababu anaona nyinyi ndio wajinga.
Utaona kamba.
Mna discuss vitu vya kipuuzi, vitu minor. Tuongelee basi kiwango changu. Ongeleni kiwango cha Libasse. Yaani unaongelea kamba na wewe mjinga kweli?
Alichokionyesha.
Ngoja bana.
Tuangazie hapa friji.
Kamba ya Libasse Gueye imeshusha ubora wake uwanjani. Si ndio?
Performance, water performance.
Cheni eti ameweka shanga. Nyie shanga mnazijua nyie? Basi wanaojaribu kuangalia kiuno cha Libasse Gueye ni wapuuzi kweli kweli hao.
Wanaoangalia ni kamera hizo.
Watu wa Dar es Salaam hao. Watu yaani wanaangalia kiuno cha mwanaume mwenzio si upuuzi.
Ni kamera zile.
Niambie mtu wa mkoani yote aliyo comment kuhusiana na kiuno cha nani cha Libasse eti kamba. Nani?
Watoto wa mjini.
Mjini hapa. Hey, kiuno tumeona kamba. Hey, ujinga kabisa wanawaza. Mimi kwangu Libasse Gueye ndio usajili bora mpaka sasa hivi dirisha dogo kwa Simba Sports Club.
Kwa Simba Sports.
Sio kwa Yanga, sababu Yanga wana Okello brother. Ule ndio usajili top. Ila Libasse Gueye ndio usajili bora kwa Simba. No Chama, no nani. Libasse Gueye ndio usajili bora kwa sasa, no goalkeeper Mohamed Jibril Jibo amekuja pale akaonyesha uhai. Wewe ulikuwa unaona mali inakaa mguuni.
Unaona sevu zile unaona
Tembo lile, dude lile mwanangu. Kuna muda wachezaji wa Simba walikuwa wakigusa mali wamefika, lakini alivyoingia lidude lile pale, lidude lile mwanangu ameingia jitu lile pale Libasse Gueye anaweka mali, watu wanagonga msulu wanaondoka. Wanaenda wawili wawili walimpindua. Hata ile kamba mliona mara baada ya watu wawili kwenda kumpindua pale.
kupindua. Waliharibu mambo.
Alafu kamera eti kamera naye ikanyanyua ikamuonyesha. Lakini mwisho wa siku kwangu huo ndio usajili bora. Na kama Simba atampa matunzo, shida Simba ni moja. Wamtunze na wamlinde sana huyo.
Basi.
Wamlinde na wamtunze sana kwa sababu hii tabia mchezaji anakuja anaonyesha ubora wake ndani ya msimu mmoja na flop. Hii ndio shida ambayo Simba anayo.
Alafu hapo hapo tuukazie hii shida kwa Simba Sport Club inaonekana sana kuwatafuna. Elie Mpanzu alikuja akaonesha msimu ulioisha, msimu huu naangalia Elie Mpanzu kama yuko down hivi. Wachezaji wanakuja na viwango vyao bora kutoka alikotoka, dakika za mwisho wanakuja kufia Simba Sport Club. Shida hasa ni nini? Benchi la ufundi au juu?
Yote ni juu tu. Userious wa viongozi. Viongozi wa Simba wanajua kulealea sana wachezaji, alafu kimayai mayai, alafu hawana restrictions zao. Mfano ukienda mahakamani, nje ya mahakama ukiwa unapita wameweka mabango yao, usiongee hapa, usiongee kwa sauti, usikojoe hapa, Nimetumia lugha ngumu, lakini usiende haja ndogo hapo. Ila wao waandiki usiende haja ndogo, andika usikojoe hapa.
Anaacha.
Kwa nini? Ili kila mtu aelewe. Sababu kuna msukuma tu anza kama amechanganyikiwa, akaona haja ndogo hajaelewa, anakojoa bana, anakamatwa, si ndio? Simba hawana hizo restriction kwamba mchezaji aki underperform na mlima mshahara, mchezaji aki underperform na mwacha akatafuta timu sehemu nyingine, haijalishi vipi nitavunja naye mkataba. Yanga wana hiyo. Yanga wana hiyo. Yanga engineer ameenda kule mechi yao dhidi ya wale jamaa Al Merrikh wameenda kucheza pale Rwanda pale Pele Stadium. Before game akasema mbele ya media na wachezaji wao wanasikia, kama mchezaji anacheza chini ya kiwango na kama mchezaji hatajituma kwenye klabu hii, sita sita kuachana naye muda wowote.
Naachana naye.
Wewe uliona msimu uliofuata si aliacha watu pale, si ndio?
Watu waliondoshwa.
Kina Joseph Guedes, kina nani, watu walifurushwa pale. Msimu huu wameingia wachezaji pale, Masifa, Matambo, Majigambo, Alikamwe ameongea kila kitu. Engineer kapiga chini, Ecua anarandaranda saizi mjini hapa. Ecua na like kila mtu page, ukienda kule unakuta amekatakata mrembo kiuno, unakuta Ecua ka like. Ndio kazi sasa imebaki kwake.
Ana shughuli.
Kazi Ecua, imebaki ku like viuno vya watu. Yaani yakuta mtu ananengua nengua vizuri. Mimi nashangaa napishana Ecua kila post. Ha?
Sema huyu Ecua vipi huyu?
Mimi hata nikiendaga maskini ya Mungu kagua, unajua sometimes macho anataka aone vitu.
Ah, vizuri.
Lakini mimi bro, mimi huwezi kuona nimelike.
Vitu vizuri.
Naangalia sasa, nikiangalia kule kwenye line nakuta Ecua amejaa. Kwa nini? Kwa sababu tayari shughuli engineer ameshamwambia baba, wewe sasa hivi kazi yako tunakutafutia timu uende kwa mkopo.
Kwa mkopo.
Dumbia. Tayari ashapelekwa kwa mkopo. Ecua mwenyewe na shughuli yake imeharibika. Sasa hizi Boeli Bobwa asharudishwa kwao walikotoka.
Tembo.
Yaani hawana muda.